Ujasiri, lakini mchezo jambo kubwa kabisa ni upendo na mshikamano baina ya vijana, wazee wa masehemu tofauti. Na kupongezeni sana na kutakieni mchezo mwema, na mimi niko pamoja na nyinyi. Mimi timu yangu wenyewe mshajijua, msiniadhirishe. Michezo hoye! Asanteni sana. Lakini mtaalamu wetu hapa kocha anasema uamuzi wa mwisho wa mchezo anao nani? Referee. Kwa hivyo mimi nathibitisha tu kwamba uamuzi wa referee umethibitisha kwamba hii timu inayokabidhi sasa hivi kwamba ndio bingwa na watunukia zawadi ya kombe hili na shilingi milioni 1 na jezi na mipira. Michezo hoye! Natakieni usiku mwema, Ramadhani njema. Mwenyezi Mungu atukubalie hizi kabuli zetu. Mungu atukubalie kwamba funga zetu zote tuzimalize salama, na nyote ni Idi Mubarak. Na moja mimi nataka kulisema tu japo mimi lakini ndio CCM oye!
Mheshimiwa, Mheshimiwa, tunaomba uambie watu ambao wanatazama baada ya kuhitimisha mchezo huu katika viwanja vya Mnazi Mmoja, uambie
Kwa kweli mchezo umekuwa na kifuraha sana. Mchezo umekuwa na kifuraha sana kama pale mwanzo nilipozungumza kama nawapongeza sana mheshimiwa mbunge, mwakilishi na madiwani. Huu utamaduni wa kufanya sherehe hii kwa muda wa miaka 3 mfululizo usiku, na kwa kweli umeleta muungano, mshawasha mkubwa sana kwa wananchi na vijana wa jimbo hili, lakini sio jimbo hili tu, ni jimbo na majirani vile vile.
sasa una wito gani kwa wawakilishi wengine kufanya kitu kama hicho?
Na wito mkubwa sana kwa wawakilishi wengine. Kwanza wito wa mwanzo kwamba wawakilishi na wabunge waungane pamoja. Hongera yao sana wao. Na mimi nakaa kisports. Wamekaa pamoja na kwa kweli na wito wangu kwa wawakilishi na wabunge wawe kama hivi, washajiishe vijana, wawe na upendo ili majimbo yao vile wanavyokaa basi wawe tayari kushirikiana katika shughuli zingine zote za kimaendeleo kama walivyoshirikiana katika mpira huu.
Mheshimiwa, leo umeona kitu cha kilichotokea hapa uwanjani, unakiongeleaje kama mambo ya viwanjani baada ya kutokea hili jambo,
Unajua mimi mwenyewe ni sportsman. Kwa hivyo ile ni changamoto ya kawaida kabisa.
na tunatatua vipi changamoto kama ile?
Changamoto kama ile kwa kweli sheria zipo na mwanasheria wa mpira mara zote anakuwa ni referee. Na nimeshukuru sana kwamba wale vijana ambao walikuwa mwanzo hawakuridhika, lakini baadaye wameridhika na kuja zao kunipa mkono mimi na kunipa heshima. Ile peke yake ni sportsmanship, na mimi nawapongeza sana wale vijana na wengine wote wawe na moyo kama ule. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge na wawakilishi wenzangu vijana, na niko nikifuatilizia sana michezo iliyokuwa hapa. Mimi mwenyewe nilikuwa mtazamaji, lakini leo imetokea kwamba nimekuwa ni mgeni rasmi. Ni jambo zuri sana, ni jambo zuri sana ambalo waheshimiwa wabunge, wawakilishi, maalimu pamoja na madiwani inaonekana namna gani wameweka mbele utekelezaji wa ilani wa chama kaleta kuleta mshikamano, imani pamoja na kutizama na kushajihisha wananchi kiafya na kiupendo ndani ya jimbo lao. Hili ni jambo ambalo la kunipongeza sana. Lakini la pili, wacha nisimalizie hapa tu. Ndugu zangu hawa kwa kweli niwape hongera sana. Hongera sana mheshimiwa. Hongera sana mheshimiwa mwakilishi, hongera sana. Kwa kweli mimi nilikuwa kama naibu katibu mkuu, moja katika jukumu langu kubwa ni kufuatilia utekelezaji wa ilani wa serikali ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile pamoja na waheshimiwa wabunge na wawakilishi. Haya tunayoona hapa kwa kweli leo tunafurahi. Manake kwa sisi wana chama tunasema kwamba leo ni siku ya yena yena.
Lakini haishii na yeye na yeye, hawa wamefanya mambo makubwa sana. Tunajua kabisa, na mimi nafuatilizia kama ni wajibu wangu na kwamba utekelezaji wao wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi juu ya masuala ya maji, juu ya masuala ya kutengeneza SACCOS za kina mama, SACCOS za vijana, wana benki yao wenyewe. Lakini ukiacha hayo, vile vile wana mpaka shule ambayo inatoa vijana sasa karibu kwa watatu, wanajiajiri wenyewe, wanaleta ujasiriamali, lakini wanafundisha na mbinu tofauti za weledi wa kimaisha.